Toka.
Leo mbona umewahi kurudi?
Ndio nimetoka nani kwa fundi hapa. Kutengeneza kibubu hiki kama nilivyokuambia. Upo tayari kwa ajili ya kuanza kwa kasi ya ajabu saa hizi tena.
Kitu gani?
Hiki.
Sasa mume wangu hichi kibubu kina tobo kubwa hivi.
Yaani hii hapa hii, huu ndo mtindo mpya. Fundi amesema kwamba huu ndo mtindo unaotoka, ndo mtindo wanaopenda watu. Kwa hiyo akasema kwamba chukua hiki hapa. Hata mimi mwenyewe nikasema imekaa vizuri. Unajua kwa nini wanaopenda mtindo huu? Yaani kinakusaidia pia. Unajua kuna falsafa moja ya Wajerumani wanasema kwamba ni utengeneze shimo iwe kubwa sana ili uweze kupima nidhamu yako. Je, wewe una nidhamu kweli ya kutunza fedha? Unazichungulia hapo, unachungulia, unachungulia hata kama umebanwa na njaa, lakini wewe unakausha tu. Kwa ndio maana nimesema kwamba tutengeneze nani? Shimo iwe kubwa.
Kwa hiyo unataka kupima nani imani kwenye kibubu? Haya bwana.
Kizuri lakini kizuri
Kizuri kikubwa hicho. Mpaka kijae.
Yaani hapa lazima tupige marengo. Hata ile shamba kwa umeniomba ile. Bae wangu naomba si nini? Shika hapa kafanya mambo yako mke wangu.
Basi ngoja nikakiweke ndani.
Sawa, kike ndani. Niacha tu nikae hapa. Pige nani ile upepo kwanza kidogo. Alafu naomba uniletee nani kiredio hicho Ki Bluetooth.
Sawa. Na yuko basi tuongee.
Se, ngoja nasikia kuchoka choka. Vipi kuna nini?
Bwana, yaani hapo kuna mtu amenipa habari ni moyo wangu wote unalipuka.
Ndio maana umejaa furaha.
Nimetoka kwa Mamika. Unajua amenunua kiwanja?
We.
Yaani mimi nilikuwa nawaza kununua kiwanja mpaka mtu uwe na mamilioni, kumbe hata sio.
Ndiyo kweli. Yaani ukitaka kununua kiwanja cha bei nafuu lazima uwe na milioni 4, milioni 5 ndio unaweza kupata kiwanja nafuu.
Sasa mimi nakwambia Mamika amenunua kiwanja 900,000 tu.
We.
900,000 na ndugu yake dalali. Tena unaweza ukalipa hata kwa awamu. Na amesema jambo jema, na ndio maana mimi nimekuja kushirikisha na sisi tufanye tupate umo umo.
900,000.
Tutakuwa tunalipa kidogo kidogo, ndio maendeleo yenyewe hayo.
Kweli. Si kweli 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 kweli. Imekaa vizuri.
Sasa na amesema kwamba muda utakuwa tayari. Tuweze tukamwambia. Yaani hata sasa hivi.
Aise. Mbona habari njema hiyo? Kiwanja kwa 900,000. Tabidi na sisi tununue kweli. Tabidi tununue kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo amesema sasa tukiwa tayari sasa hivi.
Sasa hiyo swala sasa hivi tusubiri mke wangu. Tusubiri. Tujikusanye kusanye. Tuweke hela kwenye kibubu, zikitosha ndio tuende tukanunue. Si unajua Waswahili wanasema kwamba haraka haraka haina baraka.
Wewe kwa nini kwenye mambo ya maendeleo unakuwa mzito mzito hivyo?
Sio hivyo mke wangu, yani kitu ambacho nakiangalia hapa, unajua mimi nikifanya biashara na watu ambao nafahamiana nao huwa sipendi madeni, sipendi kudaiwa daiwa yani.
Hakuna madeni. Yaani hakuna hata madeni. Yaani unalipa tu kwa awamu kidogo kidogo, na mtu kama ndio unamjua ndio vizuri unapata nafuu. Yaani tufanye tu mume wangu tuchukue mwenzangu.
Sawa basi, kama ni hiyo swala ya kulipa kidogo kidogo, tufanye baada ya tuwekeweke kwenye kibubu baada kama ya miezi miwili. Miezi miwili sasa ndo tuende tukamtafute yule dalali.
Sasa miezi miwili nafikiri tutapata hiyo ofa. Aje kama dalali hayupo.
Oh, sijali yani, mimi nakwambia kila kitu kitakuwa sawa, niaminie tu.
Kweli. Kwa baada ya miezi miwili tunapata kiwanja.
Sijali yani. Tena nitakupa wewe mwenyewe ndio utaenda kulipia.
Utaniandika jina langu.
Shenzi ni nini? Nenda kaniletee maziwa huko.
Sasa mimi ndo nimeleta wazo hapa.
Andike jina lako. Ni wazo la kwako, lakini pale lazima tuandike hiki kiwanja kinamilikiwa na Bwana Joshua.
Na ulikuwa hata hujui. Kwa mume wangu yale unaionaje?
Hali ya hapa nyumbani ni hali ya mpito tu.
Kwa sababu huu ni upepo mbaya tu ambao umepita kwenye nchi nzima, yani kila mtu analalamika, jirani pale, akina Rama huko, akina mzee nani, mzee Nyoni pale, yani kila mtu anakwambia kwamba hali ni ngumu. Mimi naamini kwamba itapita tu, baada ya muda kila kitu kitarudi kwenye hali ya kawaida.
Sawa. Basi mimi kwa shauri tuvunje tu kibubu kile.
Sasa mke wangu, hiyo swala ya kuvunja kibubu sio nzuri. Sio nzuri kwa sababu tuliweka malengo. Unajua ukitaka kufanikiwa kwenye maisha lazima uweke malengo. Na yale malengo hayatakiwi kuingiliwa na kitu chochote. Wewe umesahau walivyokuwa wanafundisha wale walimu.
Unaniona hivi nilivyochoka?
Ndio nimekuona.
Njaa inaniuma. Yaani njaa inaniuma sana. Na siwezi tena hapa kuendelea kuvumilia.
Ni kweli umechoka na mimi mwenyewe nimechoka hapa. Njaa inaniuma, najua na wewe mwenyewe hapa inakuuma. Lakini yani tukisema kwamba ni kila project tunayoanza, tukiweka malengo kwamba tunaweka hela, alafu tukibanwa na njaa tunaenda kuvunja, hatuwezi tukafika mke wangu.
Kiukweli hapa siwezi kuendelea kuteseka wakati hela tunazo ndani. Hata kama ndo malengo basi hatuchukue hata kidogo, yaani tuvunje tu, tuchukue kidogo basi afu tutarudishia. Yaani tupate ya kula hata leo. Yaani siwezi, nimechoka njaa.
Tungevumilia kidogo, yani mimi nilikuwa nashauri tuvumilie kidogo, yani tusivunje kibubu, kwa sababu unajua tukivunja tu, tukipunguza kidogo, ina maana kwamba siku ile ambayo tulikuwa tumekusudia kuvunja ikifika tutashindwa yani kutimiza malengo.
Yaani la mara moja, bwana, mimi njaa inaniuma, siwezi. Naomba tu tuvunje, yani tuchukue hata kidogo.
Yani sio hata niseme nini yani. Malengo hapa, malengo atashindwa kutimia ni sawa, lakini malengo atashindwa kutimia.
Sasa mambo si ndio hayo? Tunateseka kati hela tunazo ndani. Shangae bwana, mtu tuendelee kuteseka, hela za kwetu wenyewe tunazo ndani.
I say.
Vunja basi.
I
Sasa.
Ah. I say.
Na hapa tukivunja leo tule kwanza nyama. Sasa Mungu umekubali mtu nimekuletea bwana, vunja tupate hata chakula bwana.
Malengo yanafeli yani. Sawa, kesho kesho kutwa mume wangu ana msimamo, ndio maana tunashindwa kuendelea. Sawa. Oh. Si.
Na leo kama nilivyosema tunakula nyama.